Two term Ruto, Gavana Kayole, Mumina Golo.
Walienda kufanya impeachment, lakini walikunya maji. Itoka kati leo spika yetu iko na MCA 13. Kweli ama uongo? Inabaki 5 peke yake. Hata hiyo 5 tunawaomba waende wafanye na hiyo timu ingine kazi pamoja, sababu sisi hii kaunti tunaanza kukosa, sababu kama hakuna maendeleo, basari hakuna, watoto wa maskini wanakaa nyumbani, watajiri watoto wao wanapeleka shule, alafu wanatumambia turudi kwa ile siasa ya jikoni. Hiyo tumekataa. Ile pali tuko kwa serikali ya Ruto. Hata wakisema waende kwa Kikuyu watachoka. Hiyo sisi hatuendi, sababu leo ndo tuliona matunda. Na iko wa vijana yetu wale walikuwa wanafanya county, wajinga kidogo walidanganywa, wakashelewa hapa, wakajikosa kwa payroll. Naomba wale iko kwa county waangalie hata hiyo vijana warudishe kwa payroll. Na sisi tuko imara na spika yetu na gavana yetu, waende wafanye kazi pamoja. Hii maneno ya kurudi chini mwaka moja na nusu, maendeleo tutatoa wapi kama tutalala? Saa hii Borana ndio hawa. Digalu iko hapa, Matari iko hapa, Karayu iko hapa, awatu na Wajida. Hakuna Sakuye iko hapa. Hakuna Sakuye iko hapa, Dambenoni yetu yote 100%. Hakuna Sakuye iko hapa, hakuna Gabra iko hapa. Hii yote ni Borana. Wakisema Borana Borana bade, kwani na sisi hapana Borana? Sisi hapana Borana. President anajua ni nini naendelea Isiolo. Kwa hivyo gavana tuko na yeye 24/7. Hata wakifanya nini, sisi kwanza kama mimi my clan Digalu Matari 100%. Kweli Mongo? 100% Digalu Matari.
Hawa Borana wako hapa wote na wale wako Marsabit, Moyale na Tana River. Hiyo wametuambia kila mahali muko, turudishe shukrani hiyo kwa serikali ya UDA inayoongozwa na rais wetu William Samoei Ruto. Na wanasema Ruto ni two term. Kuna kitu ilitokezea juzi, wale watu walienda huko walisema Salad Boru na Salad Boru clerk wa assembly na Banticha, huyu spika wetu wa sasa, washikwe na wafungwe. Hawa watu hawana heshima hata kidogo. Hawa wanaambiwa washikwe ni Waborana, ni sisi. Na huku wanasema Sakuye ndio sijui wametudhulumu, gavana ndio wametudhulumu. Hiyo yote ni uongo. Musisikize. Na Salad na Abdullahi wako ofisini huo na kisheria za uongo, wamerudi kwako mara tatu na hatujui wamepata access ya hiyo ofisi yako na njia gani, na hakuna cha kweli hao wamekueleza. Wanatumia jina ya Borana na hawa hawakilishi Borana hata kidogo. Hawa sio viongozi, ni political rejects. Wale watu wameshamaliza mambo yao ya siasa mbeleni.
Pia ni wa Borana, lakini wale wako hapa sasa ni wale tunaita Borana Gutu. Hapa sasa ninachukua hii nafasi, Your Excellency Sir, kwa kuarifu ya kwamba Isiolo County imesumbuliwa sana na viongozi kutoka county wa Marsabit na Mandera. Sisi tunakuomba hawa watu wanasumbua kaunti yetu waache kutusumbua, na wale jamii watu kama 10 ama 9 wanakusumbua kila asubuhi, kila jioni, wanaenda kustaki Kayole kwako, wanaenda kustaki Muumina kwako. Sisi tunaridhika na viongozi wetu wale ambayo wamechaguliwa, tuko imara na hawa na kaunti yetu iko imara. Kwa hivyo tunakuomba rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, hawa watu waache kukusumbua. Sisi tuko na Waturkana pia kisiasa, tuko na Wamero, tuko na Samburu pia, tuko na kabila ngine kama Wajaluo.
Tuko na kabila hata Wamasai, hawa wote ni wako. Kwa hivyo wasikwambie ya kwamba watahama na wewe utakosa kura hapa. Utakosa kura hapa. Wewe utapita. Hata Wasomali tuko pamoja kisiasa.
Jamii ya kila kabila, sisi ni mandugu na ni watu wanataka maendeleo. Sisi tunasumbuliwa hapa na watu wachache wale hawataki maendeleo na wanataka kuchukua utawala na dirisha. Tunawaambia pole sana, kitu ya kwanza. Sisi tunapenda leo Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto atusikize vizuri. Kama jamii ya Borana, sisi hakuna mtu yoyote ama kiongozi yoyote yule anayetuwakilisha yule tulituma kwake. Na wale walienda kuzungumza kwake porojo, hakuna mahali wanawakilisha. They are all political rejects. Na hata moja wao sio leaders, hata kijamii ni brokers ya siasa. Kwa hivyo tunaomba hawa watu wasisikizwe. Sisi tunazungumza kwa niaba ya Borana wa Isiolo. Sisi wa Borana Isiolo tunataka maendeleo, tunataka usalama.
Mbeleni serikali ya Moi, serikali ya Uhuru tujapata hiyo, lakini leo tuko ndani ya serikali. Kweli ama uongo? Tuko ndani ya serikali na tutawacha serikali ile ingine. Impeachment ni lazima. Impeachment inakuwa ingine na fail, ingine na faulu. Baada hiyo kazi ndio inaendelea. Itoka mwezi wa 6 tumeshindwa. Siasa ya jikoni, natoka kwa jikoni nakimbia watu 5, watu 10. Hata mimi nilikuwa mmoja wao June kuingia huko ndani. Lakini nilifuata nikaona hapo hakuna kitu. Ni ku waste time. Watoto wetu sahi wanakosa basari. Impeachment ya gavana yetu alikuwa watu wawili peke yake alibaki, 16 walienda kufanya impeachment, lakini walikunya maji. Itoka kati hii leo spika yetu iko na MCA 13. Kweli ama uongo? Inabaki 5 peke yake. Hata hiyo 5 tunawaomba waende wafanye na hiyo timu nyingine kazi pamoja. Sababu sisi hii kaunti tunaanza kukosa. Sababu kama hakuna maendeleo, basari hakuna, watoto maskini wanakaa nyumbani, watajiri watoto wao wanapeleka shule, alafu wanatumambia turudi kwa ile siasa ya jikoni. Hiyo tumekataa. Ile pali tuko kwa serikali ya Ruto. Hata wakisema waende kwa Kikuyu watachoka. Hiyo sisi hatuendi, sababu leo ndo tuliona matunda. Na iko wa vijana yetu wale walikuwa wanafanya county, wajinga kidogo walidanganywa, wakachelewa hapa wakajikosa kwa payroll. Naomba wale iko kwa county waangalie hata hiyo vijana warudishe kwa payroll. Na sisi tuko imara na spika yetu na gavana yetu, waende wafanye kazi pamoja.